Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mwingine, mchezo huu utachezwa katika uwanja wa General Seyni Kountché uliopo katika nchi ya Niger na utachezeka majira ya saa 11 jioni kwa saa za Kinaija, lakini ni saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania, kwa sababu ukiangalia nchi ya Niger pamoja na nchi ya Tanzania zimeweza kupishana masaa mawili. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza wa USGN walicheza dhidi ya RS Berkane, waliweza kufungwa bao 5-3. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kwa upande mwingine inajua kuscore, mpaka kufunga mabao matatu si jambo la kawaida. Lakini kwa upande wa Simba, mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na Simba alifanikiwa kushinda bao 3-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba siku ya leo ana kibarua kizito wakiwa kazini katika uwanja wa General Seyni ulioko katika nchi ya Nigeria. Na kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambaye kwa upande mwingine kanuni na sheria za mashindano hazimtaki acheze kwa sababu tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Mzamiru Yassin ambaye aliweza kuacha katika ardhi ya Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kutokana na sababu za majeraha ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh. Bila kumsahau kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali ambaye kwa upande mwingine alipata msiba, kwa hiyo hakuweza kuambatana na msafara wa wachezaji wa Simba ambao waliweza kusafiri kuelekea katika nchi ya Nigeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu. Lakini kwa upande mwingine kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itapata ushindi, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Nigeria, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama kawaida basi golini ataendelea kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Aishi Manula ataendelea kusalia langoni, na kama kawaida Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Kwa hiyo mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Kapombe ni miongoni mwa fullback ambao wanafanya poa sana. Ukiangalia katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho, Kapombe alikuwa na kiwango kibora sana. Lakini kwa upande mwingine namba 3 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine ni mchezaji Joshua Cheno Nyango. Na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta wa klabu ya soka ya Simba ambao utakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha lango la Manula halitikiswi wakiwa ugenini katika nchi ya Niger. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, viungo wa kabaji wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Namba 6 atakwenda kusimama Jonas Siradi Mkude, huku namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Hao ndio viungo wawili ambao watakuwa na kazi ya kulinda mabeki wao wasipate kashikashi, na kwa upande wa Sadio Kanouté atakuwa akipushi mipira kwenda mbele. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Simba atakwenda kutumia viungo watatu wa juu, viungo washambuliaji kama kawaida. Ifahamike Larry Bwalya anakosekana, Chama anakosekana. Kwa hiyo Simba kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin atakwenda kuweka viungo ambao wana kasi sana, na kama kawaida basi ifahamike namba 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku namba 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na namba 10 wa klabu ya soka ya Simba anakwenda kucheza mchezaji mwenye kasi sana Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa striker wa klabu ya soka ya Simba, yaani namba 9, atakwenda kusimama fantastic captain John Raphael Bocco ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika michezo ya mwisho ya Simba. Ikumbuke Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufunga mabao mawili katika ushindi wa bao 7-0 ambao Simba walipata dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo Bocco atakwenda kusimama namba 9. Hiko ndicho kikosi cha kwanza. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itapata ushindi, hebu nenda eneo la comment hapo kwa comment Simba atashinda goli ngapi? Kama huja subscribe channel hii, hebu subscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.